Jambo mpenzi mtazamaji wa Patrick TV, mimi ni Patrick Isaya katika chaneli yako ya Patrick TV bwana. Leo nimekuandalia makala fupi ya kimichezo ambayo mpenzi wa michezo yoyote ile unapaswa kuijua taarifa hii bwana. Bwana, makala ni kwamba nimekuandalia tu makala fupi kuhusiana na michezo au michuano ya Kagame Cup. Wengi tunaifahamu Kagame Cup ila hatufahamu chimbuko lake. Bwana, michuano ya Kagame Cup inayojulikana rasmi kama CECAFA Kagame Cup ni mashindano ya soka kwa ngazi ya vilabu yaliyoandaliwa na Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati, ikijulikana kama CECAFA. Haya ndiyo mashindano ya vilabu vya muda mrefu zaidi barani Afrika yakiwa yameanza rasmi mwaka 1974. Jina la awali mashindano haya bwana yaliyojulikana kama CECAFA Club Championship, ambapo mwaka 2002 mashindano haya yalipokea udhamini mkubwa kutoka kwa Rais wa Rwanda, tukimzungumzia Paul Kagame, ambaye alikubali kufadhili mashindano haya kila mwaka. Tangu hapo mashindano yakabadilishwa jina na kuanza kuitwa rasmi Kagame Inter Club Cup au CECAFA Kagame Cup kwa heshima ya mchango wake mkubwa. Na lengo la Kagame Cup inalenga kukuza ushindani wa soka miongoni mwa vilabu kutoka nchini Tanzania na ukanda wa CECAFA kwa ujumla. Inaleta pamoja vilabu kutoka sehemu tofauti tofauti, tukizungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini, Ethiopia, Somalia, Djibouti, bila kusahau Sudani, lakini pia Zanzibar akiwa ni timu tofauti na Tanzania bara. Baadhi ya vilabu vilivyowahi kung'ara kwenye Kagame Cup ni pamoja na Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania, Young Africans kutoka nchini Tanzania, APR FC kutoka nchini Rwanda, Tusker FC, Gor Mahia, FC Leopards kutoka nchini Kenya pamoja na Express FC kutoka nchini Uganda, Al Merrikh pamoja na Al Hilal zikiwakilisha nchi ya Sudani. Vilabu vya Tanzania na Uganda vimekuwa na mafanikio makubwa zaidi kihistoria katika mashindano haya, ambapo timu ya Sports Club Villa ya nchini Uganda na Tusker FC kutoka nchini Kenya zimekuwa zikiibuka mabingwa mara kadhaa, ambapo kwa upande wa Tanzania bwana, Young Africans pamoja na watani zao Simba Sports Club ni kati ya vilabu vinavyoongoza kwa kushiriki mara nyingi na kushinda mara kadhaa. Na mashindano haya bwana yalifanyiwa mabadiliko, ambapo mabadiliko ambayo yalifanyika ni kwa sababu mbalimbali kama ukosefu wa udhamini, changamoto za kifedha au matatizo ya kisiasa katika baadhi ya nchi. Hata hivyo, bado yanaendelea kuwa mashindano muhimu kwa maendeleo ya vilabu vya Afrika Mashariki na Kati. Na bwana, nikukumbushe tu mashindano haya bwana yanaendelea, ambapo siku ya kesho tarehe 15 ya mwezi Septemba 2025 itafanyika mchezo wa fainali ambao utaikutanisha wenyeji wa mashindano haya, tukiwazungumzia Singida Black Stars kutoka nchini Tanzania wakiwakaribisha Al Hilal kutoka pale nchini Sudani. Mchezo huo utafanyika siku ya kesho tarehe 15 majira ya saa 6 kamili za mchana. Bwana, usisahau kusubscribe chaneli yetu bwana, ili uweze kupata taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri zaidi nchini Tanzania, bila kusahau uga wa kimataifa. Nenda katika channel ya YouTube pale, subscribe Patrick TV. Ukisearch tu Patrick TV utapata channel, itakuja jina Patrick TV. Subscribe ili kuendelea kupata taarifa